Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Lava Lava, msanii kutoka Wasafi, pamoja na ndugu yetu Mbosso Khan, naye pia ni msanii kutoka Wasafi, kuleta malalamiko kwa mitandao ya kijamii ya kwamba hivi sasa record label yao imeingiliwa na mdudu, na hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba kama vile anamsupport sana mwanadada Zuchu kuliko wao. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz bana, kwa moja interview ambazo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alishawahi kuweka wazi kusema kwamba hivi sasa anaona bora amsupport sana mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kueleza kwamba wanaume bwana, hawa wasanii wa kiume wamekuwa wakimuumiza sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba ndugu yetu Harmonize alikuwa chini ya umiliki wa bwana mkubwa Diamond, lakini hakujali Diamond Platnumz alimpambania kwa namna ipi, aliwekeza pesa gani, lakini tuliona ndugu yetu Harmonize alisana out kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kwenda kujitegemea. Lakini vivyo tulimuona ndugu yetu Rich Mavoko naye pia hakuona aliwekeza Diamond Platnumz pesa kiasi gani, naye pia alisign out kwenda kwenye kuanzisha maisha yake ya muziki pia. Lakini vivyo tuliona ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy naye pia siku kadhaa zilizopita bwana, tuliona naye pia alisign out kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kwenda kujitegemea kwenye record label yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliona kwamba ni bora sasa hivi sasa awekeze nguvu zake nyingi sana kwa mwanamke, kwa sababu huenda labda akamheshimisha, kwa maana kwamba kurudisha pesa zake. Na ni kweli bwana, mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli amekuwa ni mtu ambaye akirudisha pesa nyingi, kwa sababu Zuchu bana amekuwa akifuatiliwa na watu wengi, na hii ni kutokana na ile rumors ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu anatoka kimahusiano na bosi wake Diamond Platnumz, na hilo ndilo ambalo linaingiza pesa nyingi sana pale Wasafi, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania sana Zuchu kuliko wasanii wa kiume. Na alisikika Diamond mwenyewe kusema kwamba hivi sasa ni bora ampambanie sana Zuchu kuliko wasanii wa kiume, na ndio maana tunaona hawa wasanii wa kiume wamekuwa wakijipambania wao wenyewe. Na tulisikia kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kusema kwamba hivi sasa bwana Wasafi, kwa maana kwamba mabosi wa Wasafi kwa maana kwamba wamekuwa na mambo mengi sana mpaka kufanya mziki kuwa mgumu. Na vile vile Lava Lava naye pia alimunga mkono ndugu yake ndugu yake hapa namzungumzia Mbosso Khan, na kusema kwamba mziki hivi sasa umekuwa mgumu sana kwa upande wao, na hii ni kutokana na bosi wao Diamond kumpambania sana mwanadada Zuchu, na wao wapo pale Wasafi kwa ajili ya mgongo wa Diamond. Ndipo kama Diamond hawasupport wala kuwapromote, basi sidhani kama wanaweza akafanya poa, kwa sababu wao mziki wao unategemea sana uwepo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye hivi sasa ameonyesha dhahiri shahiri ya kwamba yuko anamsupport sana bidada Zuchu kuliko hawa wasanii wake wa kiume. Japokuwa siku ya jana bwana kumekuwa na picha ambazo zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha ndugu yetu D-Voice akiwa anaendelea kupambania ndoto zake pale Wasafi na kuonekana akiwa amepiga picha na ndugu yetu Koffi Olomide na kusema kwamba soon bwana kuna collab ambayo itaachiliwa baina ya ndugu yetu huyu namzungumzia D-Voice na bwana mkubwa hapa namzungumzia Koffi Olomide. Lakini ifahamike kwamba hizi collab ambazo wanafanya hawa wasanii wa Wasafi wa kiume, hizi pesa ambazo wao wanagharamiwa na management ya Wasafi, basi wanakuja kukatwa pesa nyingi sana. Ndio maana wamekuwa tu ni bora wakubali tu haya ambayo yanaendelea ili tu waweze kusikika kwenye muziki kuliko kukaa kimya. Lakini ukweli ni kwamba wanakatwa pesa nyingi sana juu ya haya malalamiko ambayo wao wameyalalamika kwenye record label hiyo, na kusema kwamba kweli wamekuwa ni watu ambao wakifanya kazi kwenye record label hiyo kwa amani na upendo, lakini ukweli ni kwamba wamekuwa wakikatwa pesa nyingi sana na kulalamika kusema ya kwamba wameamini ya kwamba kweli muziki ni mgumu na wanatamani kutoka kwenye record label hiyo, lakini wanawaza kwamba wataenda kuanza vipi, kwa sababu hapo walipo wanabebwa na mgongo wa bwana mkubwa Diamond. Na ndio hicho ambacho Diamond anajilingia kwa hao wasanii wa kiume na kutengeneza mazingira ya kuwaendesha sana. Lakini kwa bwana mkubwa Mbosso Khan alisha kuweka wazi kwamba hata hizi show ambazo anafanya, lakini vile vile hizi video ambazo anafanya, amekuwa akitoa pesa mfukoni mwake ili kuweza kujipambania ili aweze kufikia lengo. Endapo kama utatoa pesa mfukoni kwako, unaambiwa kwamba pale Wasafi unapeleka percent kidogo, lakini kama Wasafi watakugharamia, basi fahamu ya kwamba pesa nyingi sana zitaenda chini ya Wasafi, utapata pesa kidogo. Na haya malalamishi bwana, amekuwa akilalamika watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Wasafi wamekuwa ni watu ambao kama vile hawajali wasanii wao na kudai kwamba amekuwa ni watu wa kimaslahi sana. Diamond amekuwa ni mtu wa kimaslahi sana, na hii ndio kutokana na kutokea kwenye maisha magumu sana kupambania ndoto zake, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akiwabana sana wasanii wake pale Wasafi. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Mbosso Khan pamoja na ndugu yetu Lava Lava kuleta malalamiko kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba kukiri muziki hivi sasa umekuwa mgumu, na hii ni kutokana na record label yao, mabosi wao kuwa busy sana, especially katika swala zima la kumsimamia mwanadada Zuchu, msanii wa kike, wakiamini kwamba wasanii wa kiume endapo kama anapata majina makubwa sana basi huwa wanaondoka kwa record label hiyo. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Lavalava pamoja na ndugu yetu Mbosso Khan kulalamika Wasafi amekuwa ni watu ambao wakimpromote sana mwanadada Zuchu kuliko wao, na kukiri kwamba muziki hivi sasa umekuwa mgumu. Hii ni kutokana na mabosi zao kuwa busy sana katika swala zima la starehe pamoja na kumsupport sana mwanadada Zuchu. Unasema kwamba ni kweli na unaisha kwamba wasanii hawa wawili Mbosso Khan pamoja na Lavalava watasign out kweli kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya haya ambayo yanaendelea, kwamba endapo kama wanatishia kuondoka kwenye record label hiyo, wamekuwa wakiambiwa walipe pesa nyingi sana. Unaisha kwamba wataweza kutoa hizi pesa ili waweze kusign out kwenye record label hiyo, na unadhani kwamba kile ambacho kinazungumza kwenye jamii kwamba huenda Lavalava au akachomoka pale Wasafi kwa ujio wa bwana mkubwa Aslay. Unahisi kwamba kweli Aslay anaweza kwenda kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kuwa chini ya bwana mkubwa Diamond Platnumz licha ya haya mabifu ambayo yanaendelea baina yao ambayo yameanza muda mrefu? Drop ya comment hapo chini, tutakutana na video. Hope mmeenjoy mambo yamefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana na mambo mengine kazi ambazo ziko na trend Baba Media. Kwa hiyo naomba nikuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.